Jambo from the University of Oregon here in Eugene, the host city for the 2022 World Athletics Championships. Now, interesting matters. You know, when you travel, you need to meet with Kenyans here and there and get some interesting stories. And I have very interesting story for you at Capital FM Sports. And we're going to have a chat with people who know how to speak Swahili. It doesn't matter anatoka pande gani, and we'll have to know how much Swahili anajua. My name is Alex Isaboke, and right now I'm going to be joined by, she will tell us her name, atatuambia jina lake na anajua Kiswahili vipi na ajiintroduce yeye mwenyewe na tuambie anafanya nini.
Hamjambo, jina langu ni Lily, lakini jina langu ni ya Kiswahili ni Bahati. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Oregon na ninasoma Kiswahili.
Awesome. Umesikia Kiswahili yake ni mufti sana. Anasoma Kiswahili hapa katika University of Oregon na hii imefanikishwa na mwalimu mwenyewe. Atatueleza kuwa anafundisha wanafunzi wangapi na kwa nini kulikuwa na hiyo interest pia ya Kiswahili hapa University of Oregon in the USA. Mwalimu, karibu sana. Maybe you start by introducing your name, na somo lipi unafunza na kwa nini interest ilikuja hapa all the way from Nairobi, Kenya to Eugene, Oregon, USA kufundisha Kiswahili. Karibu.
Oh, asante sana. Mimi ninaitwa Mokaya Bosire. Nimekuja Marekani miaka mingi, nafikiri kwa sasa nafikiri nafikisha miaka 20, na hapa Oregon nimekuja kufundisha Kiswahili katika chuo kikuu cha Oregon kwa miaka, nafikiri sasa ni miaka 8 sasa nafikiri. Na kwa sababu Oregon ni mbali sana kutoka Kenya au kutoka Afrika Mashariki, lakini nafikiri kwa sababu hiyo watu wana uchu, wana nia sana ya kutaka kujua zaidi kuhusu tamaduni na vivutio katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha Oregon wanapenda sana kujifunza Kiswahili na kujua kukizungumza. Lily hapo Bahati ni mmoja wao amejifunza na yeye anafanya kazi hapa kama alikuwa ni kama balozi hapa akiwa anasaidia, anajitolea hapa kusaidia kama kuna watu ambao labda wanahitaji kuelekezwa mahali, yeye alijitolea kujiunga na kwa sababu anakizungumza Kiswahili kidogo.
Na ndipo hapo tulipatana na Lily, manake yeye mwenyewe alikuja akatuzungumzia na Kiswahili tukashtuka.
Ala.
Tukasema ala, kumbe Kiswahili kitukuzwe, sio?
Kabisa, kabisa.
Mbona ukaitwa Bahati?
Wait, what is it?
Bahati, mbona Bahati? Why you call Bahati? Why?
Oh, well, Mwalimu Mokaya, how do you say, anaitwa, named me. Na mimi ninapenda jina langu. I don't know. I don't know why I'm named Bahati. Why'd you choose Bahati for me?
Nafikiri niliwapatia wanafunzi orodha ya majina ya Kiswahili na ambayo na maana zao, na yeye na kila mtu alijichagulia tu jina lake kwa sababu walipojua maana ya jina, yeye alisema Bahati sounds like ni zuri kwake. Na lakini kwa sababu tulikuwa tuna wakati huo nilikuwa na mwalimu msaidizi kutoka Tanzania alikuwa anaitwa Adiria. Adiria alisema Bahati linamfaa sana yeye. Kwa hiyo tukaanza kumwita Bahati.
Mwalimu Mokaya, hebu tuelezee wakati ulianza ilikuwa rahisi vile? Kwa sababu kujifunza lugha geni sio rahisi, na umesema vizuri, umetoka kule mbali umekuja hapa Marekani. Ilikuwa vipi? Ulikuwa na wanafunzi wangapi ukianza? Maybe kuna wale ambao waliona ni kigumu wakakiwacha wakaendelea. Ilikuwa vipi? Hebu tupeleke katika hiyo historia.
Kwa kweli wanafunzi unapojifunza lugha ya pili ukiwa kama ni mtu mzima inakuwa kidogo ni changamoto, lakini kwa sababu sasa hivi tunafundisha lugha kwa njia, nafikiri kwa njia tofauti kidogo na jinsi watu walivyokuwa wanajifunza lugha wakati wa zamani. Kule wakati wa zamani watu walikuwa na memorize, yani unapatiwa maneno au msamiati na unajifunza. Na nakumbuka nilipokuwa najifunza Kiingereza Kenya, ilikuwa ni vigumu zaidi, lakini kwa sasa tunafundisha lugha kwa njia tofauti kidogo Na tunafunza lugha, wanafunzi wanajifundisha lugha ambayo wanaitumia wakati huo huo. Kwa mfano, hatufundishi wanafunzi lugha ambayo hawataitumia. Kwa mfano, si abstract, si kitu ambacho tunawafunza vitu ambavyo wanaweza kutumia hapo hapo. Kwa mfano, kwenda kwa duka, kuagiza kitu, kuagiza chakula au kusalimiana. So kwa sababu tunakuwa na madarasa kila siku, inakuwa kidogo ni kama kuna jamii fulani, tunajenga jamii hivi, na tunakuwa na madarasa kila siku. Kwa hiyo inasaidia wanafunzi kujiona kama wako katika jamii na utamaduni. Na pia nimewashirikisha wanaozungumza lugha hapa Marekani, hapa Eugene, watu kutoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo kila Ijumaa tunajaribu kukutana kama wanajamii wanaozungumza lugha ya Kiswahili, na wanafunzi wanajumuishwa katika vikao vyetu, na hivyo wanapenda sana, wanapenda utamaduni wetu, chakula chetu, na hivyo tuna create interest ambayo inawavutia kidogo na kuweza kuwafanya wajifunze zaidi. Mimi huambia wanafunzi kwamba lugha ni kila siku, kwa hiyo ninawahimiza wanasikiza mziki. Ukimuuliza Bahati labda ana mziki fulani wa Kenya napenda sana, manake ninataka wawe wanaisikiza lugha kila siku katika nyakati, katika miktadha mbalimbali. Kwa hiyo wakiwa inside na outside darasa huwa wanakisikiza Kiswahili, wanakisoma Kiswahili wakikutana na mtu. Ndio maana mimi huambia kwamba wakiona mtu yote ambaye ni Mkenya au wakisikia mtu yote ambaye anazungumza Kiswahili wamapproach, na nafikiri ndo alipowaona akasema yeye amekuwa akizungumza na watu. So wanafunzi tunasema kwamba wanajifunza lugha experientially, kwamba wanaitumia kila wanapopata nafasi, na nafikiri hiyo inawasaidia sana. Kingine ni kwamba hii lugha tunapozungumza, tunapowafundisha lugha, tunawaambia kwamba ni lugha ambayo inaweza kuwasaidia actually practically katika maisha yao. Kwa mfano, Bahati yeye anajifunza masomo ya kimataifa ya afya ya kimataifa na angependa kufanya kazi Afrika Mashariki, na kwa hiyo kujifunza lugha ya Kiswahili ni kitu ambacho anaweza kukitumia katika maisha yake. Badala ni ya kwamba ni kitu ambacho anajifunza tu, ni kitu ambacho anaweza kukitumia katika maisha yake. Lingine nafikiri ni kwamba kwa sababu Kiswahili ni lugha ngeni sana katika Marekani, ni lugha ambayo watu hawajui. Wanafunzi wanapenda sana kukijua kitu ambacho watu wengi hawajui, na kwa sababu pia wangependa kutembea na kusafiri kule kwetu, wangependa sana kujua kukizungumza Kiswahili ndio waweze kwenda kutembelea sehemu zetu.
Vyema sana, umesema kwamba wangetamani sana kukuja kule Kenya. Lily, have you ever visited Kenya, because that's where the language is spoken from? Or even Tanzania?
No. Hata hivyo ninataka kusafiri Kenya na Afrika Mashariki. I'd hope to go there for my study abroad hopefully next year. And it's hard learning Swahili in Oregon because there's not so many opportunities to practice. The World Athletics has been a really awesome opportunity to push myself out of my comfort zone and speak to people outside of my classroom that I don't know if they're going to understand me or not. I don't know if I'm saying the right thing. I don't know if I'm messing up or what, but it's been an awesome opportunity to talk to people and really practice. So I think when I actually do end up going to Kenya or Tanzania or anywhere in East Africa that speaks, that'll be when I actually start to learn. Because at this one in time, ninajua Kiswahili kidogo, kidogo.
Na maybe kuna miziki za Kenya, mwalimu amesema kuwa maybe kuna huku huo unaimba shuleni huku. Muziki ya Kenya gani unapenda?
Ninapenda kujifunza Kiswahili katika Marekani, hata hivyo, I'd like to go learn it in Kenya because I feel like that'll be a better opportunity to really learn it.
Any Kenyan culture that you know? Because you're learning Swahili, there's the food, There's the dress code, there's also the music.
Right. Right. Right.
Which one did you know?
Well, we've definitely gone over. Mwalimu Mokaya has done a good job of introducing us to a lot of aspects of Kenyan culture. We've learned about the kangas and I have the bracelet that my other Mwalimu, Mwalimu Eric, has given me.
Oh.
It's got the American flag and the Kenyan flag, and it's been a really cool thing to people walking around along on the street have grabbed my hand and said, "Hey, hey, you've been to Kenya?" I'm like, "Ah, no, it's for my Mwalimu." But yeah, I think another aspect of like learning a language is the culture, and I don't think I'll be able to learn the culture until I go there. But I've been trying to like listen to music in Swahili. I think that's a good way to try to familiarize with the culture, and haven't had too many opportunities to try the food, but I'm excited. I will definitely be, every opportunity I get, I'm going to be trying to try everything I can.
Yeah. Any food that you know, any name I know you've learned through the computer or through the books, any kind of food that you can mention in Swahili?
Ugali. That's one that I want to try. My freshman year, one of my GEs, we were talking about cassava, and I was like, "What's cassava?" And she was like, "Oh, you don't know what cassava is?" And I was like, "No, I'm American, I don't know." So I got to try, I don't know. I'm excited to try a lot of East African food because there's not a lot of places to try that here. But yeah, I'm excited.
How do
Kwa sababu hiyo actually nimemwalika yeye na rafiki yake na ninyi wawili twende tukale ugali kwangu leo.
Ah, safi.
Ndio, ndio.
Hiyo lazima kwa sababu tumemiss ugali sana hapa.
Kabisa, tutaisonga leo.
Ah, hiyo Ah, kabisa. Now maybe how do other students take you or perceive you? Is it an interesting thing that is it something that you find that you're speaking Swahili? How is hard? How is that interaction now with your fellow students?
That's a good question because it's my designated fun fact. You know, no one expects that you look at me and you know, Mzungu, and so like no one expects for me to be speaking Swahili. So it's a fun surprise. But my fellow students who aren't in Swahili kind of always just are like, why? Like, why? That's so random. It is a random language to be learning. I guess it's not, it's out of the normal languages to be learning at the university. We only had about 5 people in our class this year, our second year class. But I've gotten nothing but positive reactions. Everybody thinks, most of my friends, most of my fellow students think it's really cool that I'm learning Swahili, because it's a hard thing to do, you know, with not a lot of opportunities to practice, but definitely takes a few minutes to explain why I'm learning it, and yeah, but nothing but positive reactions. It seems to be very supportive for me and my friends.
Mwalimu, how do you feel when she speaks in Swahili? Like how we met is that she told us, no, Mwalimu Mokaya ndiye amenifundisha Kiswahili. Then we're like, tutatafuta huyu Mwalimu Mokaya tuelezee amefundisha Kiswahili. How do you feel now when she speaks that Swahili and you're the one who have taught her?
Oh, I'm really proud of her. Bahati is very outgoing. I think she's extroverted. And I think that most, I mean, this has been, teaching Swahili actually has been very rewarding. Ni kitu cha kujivunia kwa sababu just to get to teach people from zero, to have somebody at least have the confidence to speak. Ingawa wanafunzi wakimaliza labda mwaka wa kwanza hawana ufasaha zaidi, lakini they have the confidence to speak. It has helped me to spread the culture of Swahili, because you can't have culture. Culture ni kitu ambacho kinabeba utamaduni wetu, na watu ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili, they also, like she said, I think, getting to learn about our culture. So I've been very proud of the students who actually take Swahili because they've learned a lot about Africa. Katika Marekani, katika dunia kwa mfano, not much is known about Africa, and what is known sometimes is false, right? Na so to get a chance to teach the language gives me the chance to also say what actually the real story is about Africa, to sell Africa in a different light. Na nafikiri wanafunzi, so I'm always very proud of the students who go out of their way. Most students who take Swahili, they have taken some other language in high school. So labda Spanish, Portuguese, French or whatever, kwa sababu ndizo ni lugha ambazo zinajulikana zaidi katika Marekani. But when they come over and they switch completely to Swahili, they are starting from zero, complete zero. And maybe they just know Kenya and that's it, or they just know the language Swahili. But so to get them to, when I see them, get to this point where they can speak, it's I'm very proud of them.
Finally, we have had the World Athletics Championships, mashindano ya riadha ya dunia yamefanyika katika University of Oregon hapa unajifunza. So there are so many, the culture has been brought from different aspects, from different continents. They have come and met here. Is it now a good thing to interact, and what impact that does it have to the university?
Oh, it's a beautiful thing to, we talk about diversity. The world has become a small place, but still there is a lot that people don't know about Kenya. They've just seen this, sometimes they see this on TV and stuff, but to see the Kenyans, to be able to see them actually run, it's been a source of pride for me because I feel that this is really good. It's going to create some more interest, actually, maybe in I have some people try Swahili, the Swahili classes more. But for the University of Oregon, this is a big deal because we get to host the world. I think that and so, it puts us on the map. Oregon is very far. The University of Oregon is way in the Pacific area, way from Africa. But having the championship here opens the place up. So, Eugene is a small city, but by having a big championship, world championship here, it opens opportunities for people to know about Eugene, to know about the University of Oregon. Now they're going to know that there's Swahili here. So this is awesome. It's been a big deal for the small East African community here in Eugene. It makes us feel like we're part of the globe, right? And yeah, it's been a surprise.
So kule nyumbani watu wasidharau Kiswahili, kuongea na hapa kinatambulika.
Ah, kabisa kabisa, Kiswahili kinajulikana, kinatambulika na ni lugha ambayo inazidi kukua sana dunia nzima. Sasa hivi ni lugha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni lugha ambayo inatumika kama working language katika Umoja wa Afrika AU, na pia ni lugha ambayo inafundishwa katika vyuo vingi vikuu duniani kwa sababu watu wengi sana wanataka kujua kuhusu Afrika Mashariki, na ni lugha ambayo ni rahisi kujifunza kwa sababu sijui kwa nini, lakini nafikiri kwa sababu ni lugha ambayo does not have tone, ni lugha ambayo ni rahisi kujifunza kwa kiasi fulani. Katika ufundishaji wa lugha tunasema kwamba kwa watu ambao labda watu kutoka watu ambao wanaozungumza Kiingereza as their first language, lugha ya Kiswahili ni rahisi sana kujifunza. Kwa hiyo ni lugha ambayo watu wengi wanataka kujifunza. Aha.
Asante sana mwalimu. Finally, wewe tuambie maneno yako ya mwisho. Tell us your final thoughts and people are waiting for you maybe in Kenya one day that you'll come there. Talk to us the final, speak all the Swahili that you know now. Yote.
Oh, asante sana. Mimi ninapenda kusoma Kiswahili na mimi ninapenda watu wa Kenya na it's been a really awesome opportunity. It's like I feel so grateful to every single Kenyan person that I've met that has shared a very warm smile with me and welcomed me with open arms. Very supportive. It's not easy as someone who's learning a new language like Swahili to go out of their comfort zone and try to say hi and speak a little Swahili to people. It's very nerve-wracking, especially even now. But it's been an awesome opportunity, and it's really shown me like the beauty of Kenyan culture and the welcomeness and the happiness that Kenyans have. And I just have had an awesome opportunity and bahati njema timu Kenya.
Yes.
Asante sana for wishing Team Kenya all the very best here in Eugene, Oregon for the 2022 World Athletic Championships. Kenya is a running nation. We have world beaters, world record holders, world leads. So Kenya is a good nation, especially kwa kukimbia, sio?
Mm-hmm.
We are very happy, we appreciate, tunasema asante sana kwa muda wako and I wish you all very well in your Swahili.
Mm-hmm.
You learn very many more and we look forward to seeing you back visit Kenya for the very first time.
Oh yeah, you'll be seeing me.
Asante sana mwalimu, tunangoja kwenda kula sasa ugali.
Karibu sana. Kabisa, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Thank you so much. You've heard it here from the University of Oregon. My name is Alex Isaboke, Kiswahili kitukuzwe kutoka Chuo Kikuu cha Oregon, USA. Safi kabisa.
Asante sana.
Imekuwa mufti.
Ah, kabisa.